Ambayo tumelalamikia mahakamani kwamba sheria inatoa maelekezo kwamba upeleleze kwanza ndio ukamate mtu na umshtaki. Sasa tatizo tulilonalo hapa sasa hivi, kuna shauri ambalo liko mahakamani, mtu ameshashtakiwa, alafu naambiwa upelelezi unaendelea. Na maana ya sheria kusema kwamba upeleleze kwanza ndio ushtaki, ina maana huna uhakika hata shtaka unaloshtaki nalo mtu, kwa sababu kama ungepeleleza kupata ushahidi ndio ungejua kwamba nina shauri lenye msingi ambalo naweza kumshtaki mtu na likasimama mahakamani. Na ndio maana mmeona kwa mfano changamoto ya makosa mengi yanayofunguliwa kwa watu wamewekewa makosa ya money laundering, mengi unakuta hayathibitiki kwa sababu yanawekwa tu kwa mihemko. Kwa hiyo kama mashauri yangekuwa yanapelelezwa kabla ya kushtaki, yangekuwa yanapunguza mrundikano mkubwa sana. Kwa hiyo ndio hoja ambayo tumesema mahakama isimamie sheria, ihakikishe kwamba upelelezi unakamilika mapema, kwa sababu tayari sheria imeshavunjwa. Watu wameshashtakiwa, upelelezi haujafanyika, kwa sababu huwezi kusema upelelezi unaendelea wakati shauri liko mahakamani. Kwa hiyo ndio hoja yetu kubwa iliyokuwa.